Kutoka jiji la kijani tuelekee mji kasoro bahari, ambapo kuna taarifa inayohusu kutokana na kukithiri kwa matukio ya uharibifu wa mazingira hususan katika vyanzo vya maji. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo amehimiza jamii kuipa kipaumbele ajenda ya utunzaji wa mazingira ili kuepuka changamoto zinazotokana na uharibifu huo ikiwemo ukame. Mwenzetu Teresa Mwanga anasimulia zaidi.
Akizindua kitalu cha miti katika ofisi za bonde la Wami Ruvu hapa mkoani Morogoro, amesema swala la utunzaji wa mazingira ni kipaumbele, hivyo serikali haitofumbia macho viashiria vyovyote vitakavyopelekea mazingira kuharibiwa.
Changamoto tulionayo sasa hivi ni uharibifu wa mazingira, na kwa kweli uharibifu wa mazingira ni mkubwa sana. Tukiacha mazingira haya yaendelee kwa miaka 15 ijayo, hali itakuwa mbaya sana.
Uwekezaji wa miradi mbalimbali ya RUWASA na mamlaka za maji inaleta tija, sio mabomba pamoja na matenki yapitishe maji, ni kuhakikisha hii mito inakuwa imehifadhiwa na kuwekewa mipaka. Huu mto Ruvu tunatarajia na mpaka sasa tuko kwenye mchakato wa kuwekea alama, mwisho wa siku tutautangaza kwamba ni eneo tengefu.
Pamoja na mambo mengine, Katibu Mkuu Daniel Chongolo amewaagiza viongozi wa bonde la maji la Wami Ruvu kuanzisha vikundi vya mazingira katika maeneo ambayo yanazunguka vyanzo vya maji.
Pandeni miti, isimamieni, hakikisha mnatengeneza utaratibu wa kuwa na vikundi uhifadhi. Tukiwa na vikundi uhifadhi kwenye maeneo mbalimbali ambavyo vinatokana na wananchi wenyewe, na hamna mtu ambao hauna mtu aliyo karibu. Ukimuonyesha kwamba sikiliza, si unaona madhara mto ukihama, nenda muonyeshe. Siku hizi teknolojia imeturuhusu kuona mambo yanayotokana na madhara duniani sehemu yoyote. Tengenezeni taarifa za kina za madhara kwenye maeneo mengine, wapitishieni watu wa pembezoni na mto, waambie bwana, wasikiliza, huko mita 100, lakini mto unaweza ukakufuata hapa ulipo, hata kama uko urefu wa mita 100 juu, mto ukichimba chini wewe utakaa juu? Hapana. Madhara yoyote yanayotokana na mto wewe yatakukuta moja kwa moja.
Katibu Mkuu Daniel Chongolo amehitimisha ziara yake ya kikazi mkoani Morogoro ambayo imefanyika kwa muda wa siku 9 ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wa kuwafikia wananchi kuanzia ngazi ya shina. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.
Azam TV, burudani kwa wote.